Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaendelea kuhimiza kwa habari ya toba na rehema, kwa maana ujumbe huu umebeba kichwa ambacho kinasema unabii, ole wao waongezao nyumba juu ya nyumba na shamba baada ya shamba, majumba mengi yatabaki ukiwa, hayana watu pamoja na mashamba. Hivyo ndugu mtazamaji, wapo ambao wanaongeza mpaka wa jirani yao. Yupo ambaye anaongeza nyumba juu ya nyumba, hata wa jirani yake hakose hata mahali pa kuweka, hata kwa kuhifadhi kichwa chake. Ama mtu mwingine anaongeza eneo la shamba, anaamua kumuibia hata mwingine au kuongeza alama ya mpaka. Maandiko yanatuthibitishia kabisa, ole wake aongezae mpaka au achukuae mpaka wa jirani yake na alaaniwe. Sasa ipo laana ambayo itapelekea hata watu wengi watapungua na nyumba nyingi zitabaki kuwa ukiwa na mashamba yatabaki hayana watu. Na huku watu wanajilimbikizia mali, wanajilimbikizia mashamba, lakini wasijue kwamba hata Mungu mwenyewe hana hata mahali pa kuweka kichwa chake kupitia watumishi wake, hata mahali ambapo Mungu hana hata mahali ambapo amejengewa nyumba iliyoendana na ardhi aliyonayo. Kwa hiyo mashamba yatabaki ukiwa na nyumba nyingi zitakuwa hazina watu. Kwa uthibitisho wa kiunabii kutokana na andiko hili ambalo Mungu amenipa kwa uthibitisho wa unabii huu katika kitabu cha Isaya 5 mstari wa 9, Bwana wa majeshi asema, katika masikio yangu hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa. Alisema na mimi na akanambia, sema na niseme na wewe kwamba Bwana wa majeshi asema katika masikio yangu, na anasema pia katika masikio yako, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, naam majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Hivyo tunaanza kuona namna gani ambavyo hali halisi ya magonjwa, hali halisi ya matetemeko, hali halisi ya vimbunga, hali halisi ya mafuriko ambayo yanayezua hata mapaa, yanaondoa hata nyumba nyingine, na wengine wanakufa kwa magonjwa ambayo yanapelekea hata nyumba hizo zikabaki ukiwa hazina watu. Hivyo huu ni unabii kwamba nyumba nyingi zitabaki kuwa ukiwa, na nyumba nyingi na mashamba mengi nao yataachwa, kwa sababu tusipoendelea kutubu, hali halisi ya ukame unaoendelea kuishamiri, ina maana wengi hata yale mashamba walioyashika kwa ajili ya kupeleka mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya chakula nao yataachwa, kwa maana hayatakufaidia kitu we mkulima, na hata kufaidia we uliyejilimbikizia mali ardhi, ambao hata Mungu hana sehemu ya ardhi katika taifa lako. Ndugu mtazamaji, tuone sababu zinazopelekea hali hii ikaikabili maeneo mengi duniani ni ipi? Katika kitabu kitakatifu cha Mika 2 mstari wa 2. Tuone kitabu cha Mika 2 mstari wa 2 nasemaje? Mika 2 na ule mstari wa 2 inasema hivi: na hutamani mashamba na kuyashika. Sababu kubwa Mungu anasema ni tamaa. Sababu kubwa ni tamaa, na maandiko yanasema kila kitu ni kiasi. Kwa hiyo ni tamaa. Tunaweza tu tukanukuu namna gani pia wafalme wengi ama marais, mwingine akiwa Kenya, Uhuru Kenyatta, marais wengine wa Tanzania waliomaliza awamu yao, wengine wa Rwanda, wengine wa Kongo, wengine wa wapi, na wengine ambao ni wafanyabiashara maarufu au ambao wenye vyeo kiserikali, wanajilimbikizia mali kwa tamaa. Hata wananchi wao wanajikuta mahali ambapo wanaenda kufanya hifadhi kwa maisha yao, kama Tanzania.
Unakuta maeneo ambayo wanapelekwa ama maeneo mengine wananchi wanapokuwa wanafanya biashara zao hayakidhi, hayana vigezo vya kufanya hata wale wanunuzi wafike mahali pale, ama moja kwa moja hayana hata vigezo vya mazingira ambayo yanaweza yakafaa kwa wananchi hawa kuishi. Ndio maana leo tunaona namna gani hapo Kongo walivyokabiliana na mafuriko. Lakini tuangalie, je, yamewahusu viongozi? Lakini yamewahusu watu wa hali ya chini, wa kipato cha chini, ambapo wamejikuta wamedhulumiwa hata sehemu ya ardhi. Na mataifa yote ndio yanatenda vitendo kama hivyo. Afrika, wafalme wengi, viongozi wengi wa serikali, iwe ya Tanzania, iwe ya Kenya, iwe ya Uganda, iwe ya Kongo, wa Burundi, iwe wapi, wao wamejiweka katika maeneo ambao wanajua hayatakuwa hatarishi ya kukabiliana na hatari ama maafa. Kwa tunaona maafa mengi hayawakabili wao. Kwa sababu gani? Wamejiwekezea maviwanja, wamejiwekezea ardhi, mashamba ambapo wanajua kabisa hapa sisi hatuwezi kukabiliana na hali yoyote mbaya itakayoikabili dunia ama itakayokabili. Lakini nikwambie, wakati unajiona ni salama katika mfalme yote unayenisikiliza, kiongozi yote unayenisikiliza, unayeona ni salama, wananchi wanaendelea nao kupoteza maisha yao, na huku hauwezi kutoa hata amri, huwezi kutoa hata tangazo kwamba tukae katika toba na rehema, kwa sababu unajiona salama. Huoni ukikabiliana na mafuriko, huoni kukabiliana na volcano katika maeneo ya familia yako ama nyumba yako, basi unajikuta mnajilimbikizia ardhi, maeneo ambayo mnajua haya sio hatarishi kwenu. Lakini sikiliza, nyumba nyingi tena za kifahari mlizojiweka zitabaki ukiwa. Mashamba mengi mliojilimbikizia yatabaki ukiwa na utupu. Ndio maana Mika 2:2 inasema, nao utamani mashamba na kuyashika. Na mnayatamani mnayashika kwa sababu yako katika uwezo wa mikono yenu. Yako katika uwezo wa mikono yenu. Mnaamua mnayashika hata yale ambayo mnajua watu hawa wakikaa mahali hapa kama Arusha, watu wa Masai, watu wa Manyara, wengine wapi huko. Unaona kwamba hii eneo nilishike. Lakini Mungu aliwapa watu urithi. Na huku hata katika hali ya utamaduni ambao hali halisi ya namna ambavyo wanatimiza kusema mambo ya utamaduni au tumerithishwa tuwarithishe. Tunaona kwamba huku wakisema tumerithishwa tuwarithishe, hamna chochote ambacho wanakiona kama kina furaha kwao. Hawaoni chochote kwamba wanarithishwa kile ambacho wanajua tukikaa maeneo haya yatatusaidia, au tukikaa maeneo haya yanaweza akatupa chakula kulingana na rutuba inayopatikana katika maeneo hayo. Kwa watu tunajikuta tunaona vitu kujiingizia kipato, fedha, kwamba ina maana kuliko maisha ya watu wanaoenda kujikuta wanatapanyika, na huko wanakofika ni nyika, ni ukiwa, hakuna mvua, hakuna mahali ambapo wanapanda mazao yao wakala wakaweza kuneemeka kulingana na ardhi au na urithi ambao Mungu ameweka katika mataifa mbalimbali, Tanzania, Kenya, Uganda. Sasa huku tunajaribu kueleza kwamba nao utamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia. Mtu anashika na nyumba pia, nao huzichukua, nao umuonea mtu na nyumba yake, umuonea mtu na ardhi yake, umuonea mtu na urithi wake. Unamtoa mtu katika eneo unalojua hili akifanya biashara inakuwa rahisi wanunuzi kumfikia, unamtoa katika eneo hilo. Huko ni kumuonea. Ndio maana Hezekia Mika 2:2 nasema, nao humuonea mtu na nyumba yake, naam mtu wa urithi wake, mtu wa urithi wake mnamuonea. Hii ndio sababu kwamba Mungu anasema hakika nyumba nyingi, majumba mengi ya kifahari walioyashika viongozi wa kiserikali na wengineo wa kidini ambao wamejilimbikizia mali kulingana na sadaka ambazo wamezipata kupitia mikono ya watumishi ya washirika ambao ni watu wa Mungu, nyumba nyingi zitakuwa ukiwa.
Na tunaona Isaya 5 mstari wa 8 unaendelea kututhibitishia kwamba ni sababu zipi zinazopelekea mpaka Mungu kuweza kusema nami ili niseme nawe kwamba baadhi ya nyumba nyingi duniani, hasa kwa wanaojilimbikizia mali na kumuonea mtu na urithi wake. Tunaona pia Isaya 5 mstari wa 8 unaendelea kutuambia, ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena. Kwamba hapana hata nafasi ya wale ambao wanatakiwa nao wawe na sehemu katika shamba au wawe na nyumba katika eneo, ama kuwapa hawa wanaosema wanakuja watu wazungu kutoka nchi za nje, mnawapa maeneo, mnasema kwamba ni wawekezaji, wanawekeza mpaka maeneo ya wananchi ambao ni ardhi yao na urithi wao, nanyi hamna budi kukaa peke yenu katika nchi. Kwamba Mungu hapa anasema kwamba hamna budi watu kukaa peke yenu kwenye nchi, sio kujikuta mnawapa watu wageni wanaokuja kula nchi yenu, wageni wanaokuja kula rasilimali au wanaokuja kula nguvu zenu au wanaokuja kuona urithi ambao mlipewa, wao wanaushikilia, wanakula urithi wenu, wakati ninyi mlipaswa kukaa wenyewe katika nchi yenu. Soma kitabu cha Isaya 5 mstari wa 8. Yote haya ni ubatili mtupu na sawa na kujilisha upepo. Mnashika ardhi, mnashika maekari kwa maekari, lakini leo tunaambiwa kwamba hata kwa kuwa mmeshika maekari kwa maekari, hakika shamba la mzabibu la eka 10 litatoa bathi moja tu. Hii ni laana uliyejilimbikizia kwa kusema napanda mahindi, sio napanda mfuta, sio napanda nini, alizeti, sio napanda mboga mboga, sio napanda. Hakika katika hekari 10 itatoa bathi moja, na homeri ya mbegu itatoa efa tu. Hii ndiyo laana. Na baada hapo ukiona shamba halizai na umejilimbikizia ardhi, iwe ni rais wa Kenya, iwe rais wa Uganda, iwe rais wa Tanzania, iwe wa Rwanda, iwe wa Burundi, iwe wa Ulaya, popote pale unaponisikiliza ujumbe huu, hakika mashamba mengi yataachwa ukiwa na utupu. Ili ni neno la unabii nililopewa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ili niweze kuliachilia kwako, ili ujue nini kinakupasa utekeleze kabla hasira kali ya Bwana haijakufikia na ukapoteza maisha yako, ukaiacha hata nyumba uliyeijenga kifahari, ukaongeza na maeneo mengi nyumba kwa nyumba, ili hata yule aliyekuwa anapata riziki yake ukamtoa kuona kwamba wewe ndio unajua kuwekeza au wewe ndio unajua kuweka frame za kufanya biashara zaidi ya huyo aliyewekwa na Mungu katika ardhi ya nchi yake. Hivyo tumetoka kuona ni namna gani nyumba zitakavyobaki ukiwa, hazina watu. Tuone mashamba nayo yatabaki ukiwa kwa namna gani, kwa uthibitisho wa kitabu cha Isaya 5 mstari wa 10. Ndio hapa tuliposema hekari, shamba la mzabibu, Isaya 5 mstari wa 10, kwa maana shamba la mzabibu la eka 10 litatoa bathi moja. Kwamba kama ni mahindi umepanda hautavuna kwa kiwango ulichotegemea. Kama ni mtama, kama ni mpunga, hautavuna kama ulivyotegemea. Mashamba mengi yataota magugu, yataachwa ukiwa, pamoja na kujilimbikizia ardhi nyingi, mashamba na ekari nyingi umejiwekezea, lakini leo yatabaki ukiwa. Na tunaona pia sababu ya mashamba kuzaa kidogo ni dhulma zinazoendelea kufanyika. Kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Mika, ni dhulma, uzulumishaji wa viongozi wa kiserikali, uzulumishaji wa watu ambao wenye fedha zao Wafanyabiashara ambao wenye uwezo wa kufanya biashara. Dhuluma. Dhuluma ndo inafanya hata mashamba yatazaa kidogo. Mika 2:2 inasema, nao utamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia uzichukua. Nao muonee mtu na nyumba yake, naam mtu wa urithi wake. Hiyo ni dhuluma. Unawadhulumu wa Tanzania wenzako, unawadhulumu wa Kenya wenzako, unawadhulumu watu wa Rwanda wenzako, wa Burundi. Lakini nikwambie, hata siku ya kufa kwako, unayenisikiliza, uliyejilimbikizia mali, uliyejilimbikizia ardhi, hakika yake utakufa, na utakapozikwa ina maana ni futi 4 kwa 6. Hautaongezewa hata sehemu useme utakapokuwa kaburini utaongezwa mahali pa kustarehe. Utaacha vyote. Ulikuja uchi, utarudi uchi. Ardhi ni ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, amewarithisha watu wake. Leo mnawatoa watu wake, mnawatupa mahali ambapo hata biashara haiwezi kufanyika, mnawatupa mahali ambapo hata wakizalisha mazao hawawezi kuyapata, alafu ujione kwamba ni salama. Hakika hutakuwa salama. Kila ulichojilimbikizia kwa kufanya dhuluma, Mungu amekilaani. Na utajikuta hata nyumba ulizojilimbikizia kwa wingi, ewe mfalme, ewe rais, kiongozi yoyote ambaye unanisikia, wa kidini, wa kiserikali, popote pale unaposikia, unapotega sikio hili, mfanyabiashara, iwe wa madini, wa chochote, popote ulipomwonea mtu, hakika nyumba nyingi nyumba utaiacha, na ardhi, shamba lile halitazaa. Na ninaenda kuhitimisha unabii huu niliyopewa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu katika kitabu cha Mika 2:3. Basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambao hamtatoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Asomaye na afahamu. Ni wakati mbaya na ni wakati wa Mungu kulipa kisasi juu ya waonevu na juu ya wenye dhuluma wa kiserikali, iwe mawaziri, iwe maamiri, iwe mtu yoyote anayejua kwamba ana nguvu au anajua kwamba uwezo, yani jambo lolote liko katika uwezo wa mikono yake, ana uwezo wa kumwambia huyu toka hapa, yule machinga toka hapa, yule mkulima toka hapa, yule mfugaji Mmasai toka hapa. Hakika yake yote yatabaki ukiwa, sawasawa na neno hili la kinabii nililopewa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen.